Nachotaka kusema ni kwamba mazingira tuliyotoka yalikuwa ni magumu mno. Sasa leo wenzetu Scout wakisema wanampongeza Mheshimiwa Rais, na sisi lazima tuungane tuoneshe shukrani na upendo na udhati kabisa, na sisi kumwombea dua Mheshimiwa Rais na serikali yake, ili kusudi aendelee kutimiza matakwa ya wananchi. Lakini na mimi nitumie fursa hii pia kwamba ndugu zangu, kabla ya kumalizia, mmezungumza mengi, Isaya amezungumza, lakini vile vile na wenzetu kamishna pamoja na mratibu wote wamezungumza namna shughuli nyingi ambazo zimezifanya, lakini na utayari wenu. Na mimi naomba nitumie fursa hii binafsi nijipongeze mwenyewe.
Na sisi tuwa nao pamoja katika kikao hichi kitukufu ambao tuko hapa. Mheshimiwa Waziri, mimi ninajitofautisha hapa ni ICC Pemba nzima, lakini kwa vile ni wilaya yetu ya Micheweni ambao kwa tumekuwa faraja kwa kumpata waziri wetu huyu, tumesema hapana mwisho, naona tujali sijui nao wala scout, na naamini majani haya hayataishi hapa, kuna mengine mazuri kama tulivyoambia rais wetu, mazuri ya nyayo. Basi naamini na wewe uko katika foleni hiyo hiyo. Mheshimiwa Waziri ambao ni mgeni rasmi, vijana hao mbele yao ni wachache katika shule yetu hii, lakini tumesema kwa kuwa scout ni ya watoto wenyewe ndio wao hapa, tumewaomba kwamba wao waje waonyeshe mfano, na tutakuwa na muundo katika maskuli yetu yote yaliyo ndani ya wilaya ya Micheweni na wilaya ya Chake na wilaya ya Wete, tutakuwa na scout kila pahali. Kwa hiyo mwanzo wake ni kuanza kujitangaza katika suala hili, na tumeanzia hapa nyumbani. Mimi mwenyewe nakwambia kwa kuwa scout Pemba niko katika wilaya ya Micheweni, jimbo langu ni la Konde, tawi langu ni la Konde, na jina langu ni Zuberi Yesu, na naamini ule juhudi uliopewa utajaribu kuendeleza kama ambavyo inatakiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi sikutakiwa leo hotuba yako, bali nataka kuona tu mfano wa vijana wako. Umewaona, lakini umeona kazi yetu kubwa sisi ni uzalendo wa nchi. Nyinyi mwenyewe mtufahamisha kwa uzalendo na tukuunganisha chama, tukumbuke kule tunakotoka, kwamba sisi iko hiyo kama tulivyokuwa wenzangu, basi tufahamisha na tutaimisha katika shughuli zetu zote. Lakini pia ndugu mama, Mheshimiwa mgeni rasmi, nilifanya kazi katika jeshi la polisi kwa miaka mpaka nimestaafu. Kazi yangu ilianzia hivi hivi, kama nilikuwa nikisema
Jina naitwa Ali Mbwana Hatibu, ni kamishna wa skauti wilaya ya Micheweni Pemba. Lengo, nia na mazumuni ya kukutana leo hapa katika kiwanja, katika ukumbi wa Dr. Amani Karume ni kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa miradi iliyo imara, kwa miradi iliyo imara sana, kwamba tumeona kwamba juzi ametufungulia hospitali ya wilaya ya Micheweni, hospitali kubwa yenye kiwango kikubwa ambayo ina hadhi zote za hospitali. Kwa hiyo na sisi tukaona kwamba vijana wa skauti si vizuri kwamba ameshafanya mazuri, kwa nini tusimpongeze? Tumesema kwamba tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa mambo mazuri aliyoyafanya, na ni juhudi kubwa na ni jambo zuri ambalo amelifanya. Lakini pia ametufungulia mashule makubwa ya magorofa, shule ambazo kwamba tulikuwa tunazikuta sehemu nyingine, lakini kwa hapa kwetu Pemba ilikuwa ni kitu nadra kabisa. Lakini sasa hivi tunazikuta shule za magorofa, juzi ameziwekea majiwe ya msingi.
Fanikisha katika miradi yake ya maendeleo katika wilaya zote nne za Pemba, na tunampongeza kwa kufanikisha hili. Sisi kama wana scout kwanza tunampongeza Mheshimiwa Rais, lakini vile vile tunamshukuru kwa kutujali kama sisi wananchi wake na kutuangalia kwa jicho la huruma katika miradi mbalimbali ikiwemo maji, elimu, afya, na ni mambo ambayo kwa ni muhimu katika jamii. Kwa hiyo sisi wana scout tumefanya sherehe hii maalum, na hizi tumefanya kwamba tumetuma salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais Kwamba sisi wana scout tuko pamoja naye, tunamjali, tunamthamini na tunamkubali kwa hali yoyote, na tunamwahidi katika kutekeleza hizi tutamhakikishia mambo matatu ndani ya wilaya ya Micheweni. Tutapigana nao sisi kama wa scout kwa kushirikiana na vyombo husika. Na mambo menyewe, kwanza tutapambana na udhalilishaji wa kijinsia, tutahakikisha kwamba hata kama haukumalizika lakini utapungua kwa asilimia kubwa. Jambo la pili, tutahakikisha kushirikiana na mamlaka husika kwa ajili ya kupambana na rushwa na uhujumu.